Ayo TV na millardayo.com. Leo tumetembelea mkoani Pwani, kubwa hasa ni kutaka kuzungumza na mtoto Ramadhan Baraka, mtoto ambaye ana umri wa miaka 7, lakini video zake zimetrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha akiwa anatoa mawaidha ya Kiislamu na hadithi mbalimbali za Kiislamu. Hiyo ndio imetuvuta na kuamua kuja kutaka kuzungumza naye tuweze kufahamu mengi kumhusu yeye pamoja na familia yake. Pia ni ana miaka 7 na kwa sasa anasoma darasa la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Baraka Ramadhani, nina umri wa miaka 7, ninaishi Kiluvya kwa Komba, Pwani. Enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa wallahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala: mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llahi wallahu la yahdi al-qauma al-zalimin. Anasema Allah jalla fil ula, anasema Allah jalla fil ula, anasema kuwa thumma lam yartabu, anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yartabu, mfano wa wale waliopewa Taurati alafu hawakuichukua kwa kuitumia, kisha hawakuichukua kwa kuitumia, kisha hawakuichukua kwa kuitumia. Kamathali alhimari yahmilu asfara, ni mfano wa punda aliyebebeshwa vitabu vizito hadi akashindwa kupata nafuu, yani akashindwa kuinuka. Bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llahi. Tena kibaya kabisa, walikadhibisha maneno ya Allah jalla fil ula, walikadhibisha maneno ya Allah jalla fil ula. Wallahu la yahdi alqauma aldhalimin, naye Allah jalla fil ula hawaongozi njia ya kheri watu madhalim. Hiyo ni kauli ya Allah jalla fil ula. Ndugu zangu katika imani, anasema kuwa mfano wa wale waliopewa Taurati ambao ni wale watu wa Musa, ambao ni wale watu wa Musa, kisha hawakuichukua kwa kuitumia hao watu wa Musa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano kwamba sisi tusiwe kama wale watu wa Musa, tusiwe kama wale watu wa Musa. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda na Isra na Miraj, alipofika mbingu ya sita, Salatu wassalam. Akamsalimia, akaitika, akasema karibu ewe kijana, karibu ewe kijana. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda mbingu ya saba, Nabii Musa alayhi salatu wassalam alilia sana, alilia sana. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza, ya Musa, ewe Musa, unalia nini? Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamwambia Allah, ya Rabbil alamin, kinachoniliza mimi, ya Rabbil alamin, huyu kijana umemjaalia katika umma wake watu wataingia 70,000 katika pepo yako wewe Allah, bila mahesabu, katika umati wake huyu kijana ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila Nabii Musa alayhi wasallam, Nabii Musa alayhi salatu wassalam akasema, ila ya Rabbil alamin, mimi umma wangu kazi yao walikuwa wakikukufuru wewe Allah tu, ndicho kinachoniliza. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, na kabla hatujahesabiwa amali zetu sisi, kwanza kuna kiyama. Qala Allahu ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Anasema Allah jalla fil ula, idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ardhi itakapotikisika mtikisiko wake, wa akhrajatil ardi athqalaha, na ikatoa mizigo yake, wa qala al-insanu ma laha, na atasema mwanadamu leo hii ardhi ina nini? Yawmaidhin tuhadithu akhbaraha, na itatoa habari zake, bi anna rabbaka awha laha, Mola wako ndio ameiamrisha ifanye hivyo. Yawmaidhin yasduru nnasu ashtata liyurahu a'malahum, ni siku ambayo watakusanywa watu ili wakahesabiwe amali zao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kama alifanya kheri hata wizani wa dudu chungu, basi hiyo kheri yake inahesabiwa na Allah. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ila kama alikuwa amefanya Inahesabiwa na Allah jalla fil ula, inahesabiwa na Allah jalla fil ula. Na hiyo ni kauli ya Allah jalla fil ula, anasema pindi ardhi itakapotikisika mtikisiko wake na itatoa mizigo yake, na siku hiyo atasema mwanadamu, leo hii ardhi ina nini? Leo hii ardhi ina nini? Na itatoa habari zake, na Mola wako ndio ameiamrisha ifanye hivyo. Ni siku ambayo watakusanywa watu ili wakahesabiwe amali zao. Kama alikuwa amefanya khairi hata wizani wadudu chungu, basi hiyo khairi yake itahesabiwa na Allah jalla fil ula. Kama alikuwa amefanya shari hata wizani wadudu chungu, basi hiyo shari yake itahesabiwa na Allah jalla fil ula. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tunatakiwa tusiwe kama wale watu wa Musa. Ndugu zangu katika imani, pale Nabii Musa alayhi salatu wassalam alilia kama mtoto mdogo kwa sababu ya umma wake, na kweli umma wake walikuwa wakimkufuru Allah jalla fil ula, walikuwa wakimkufuru Allah jalla fil ula. Na kweli kwa sababu Nabii Musa alayhi salatu wassalam wale watu wake aliwavusha katika bahari ya Sham, na sababu ya kuwavusha katika bahari ya Sham, Firauni na majeshi yake walikuwa wakimkimbiza Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake. Na Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipofika pale katika bahari ya Sham, basi watu wakageuka nyuma wakamuona Firauni anakuja na majeshi yake. Baadhi ya watu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakamwambia, we Musa, una lolote wewe? Mpaka Firauni yule pale nyuma anakuja, we Musa una lolote wewe? Wengine wakaondoka, ila wengine wakamfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa, kwenye mkono wako umeshika, si umeshika fimbo? Hiyo fimbo ipige katika bahari. Basi ile fimbo ile akaipiga katika bahari, basi ikatokea njia. Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake wakapita zao. Firauni na majeshi yake walipofika pale katika bahari ya Sham, akawaambia majeshi yake, subirini kwanza. Njia bado ilikuwepo, ila aliwaambia subirini kwanza, kwa sababu Firauni alikuwa ana akili nyingi sana Firauni. Akawaambia hapana, subirini kwanza, msipite. Basi wale yale majeshi ya Firauni wakamwambia Firauni, jamani, wewe si Mungu bwana, wewe Allah bwana, wewe Allah. Firauni yeye si ana masifa? Firauni ana masifa. Akasema mimi Allah, mimi Allah. Wakapita katika bahari wakafuatilia ile njia waliopita Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Walipofika katikati ya bahari tu, Basi lile bahari likajiunganisha, kwa hiyo wakazama mule mule, kwa hiyo wakazama mule mule katika bahari, wakazama. Kwa hiyo Firauni na majeshi yake wakafa mule. Eti Firauni mule katika bahari eti ndo akaanza kutoa shahada kule kote, hakutoa shahada hata mara moja. Eti mule katika maji, mule katika bahari ndo anataka kufa, eti ndo anatoa shahada mule katika bahari. Basi malaikatul mauti akachukua roho yake haraka sana kabla hajamalizia ile shahada, yani ile ashhadu an la, roho yake ikachukuliwa na malaikatul mauti, ikachukuliwa. Kwa hiyo Firauni na majeshi yake na mafarasi yao wakafa mule mule kwenye maji katikati ya bahari. Kipindi hiko Nabii Musa alayhi salatu wassalam wameshaondoka zao, wakafika sehemu, basi wale watu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakamwambia, ya Musa, muombe Mola wako atupe chakula, sisi tunasikia njaa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia vyakula kutoka mbinguni, akawateremshia vyakula kutoka mbinguni wakala. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaanza kuwalingania, swalini, fanyeni ibada. Wakapinga. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akakasirika, akaambia, yani nyinyi mnasumbua sana, kule katika bahari kwa uwezo wa Allah nimewavusha. Haya, hapa tena mmesikia njaa, mmesikia njaa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia vyakula kutoka mbinguni. Sasa ninawalinganieni, mnapinga. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaondoka zake, akawaacha. Qala Allahu ta'ala, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tudhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghwa azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Musa liqaumihi, ndipo pale Musa aliposema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tu'dhunani, kwa nini mnaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na hali ya kuwa mnajua mimi ni mtume wa Allah kwenu. Falamma zaghwa azagha Allahu qulubahum, na walivyopotea basi Allah jalla fil ula akaziachilia nyoyo zao huko huko, ziende huko huko katika upotevu. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na ya Allah jalla fil ula awaongoze njia ya khair watu mafasiq. Hii ni kauli ya Allah jalla fil ula. Anasema ndipo pale Musa aliposema kuwaambia watu wake, enyi watu wangu, kwa nini mnaniudhi? Kwa nini mnaniudhi? Na aliyekuwa mnajua mimi ni mtume wa Allah kwenu. Na walivyoingia katika upotevu, basi Nyoyo zao huko huko ziende huko huko katika upotevu. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na ya Allah jalla fil ula awaongozi njia ya kheri watu mafasiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mtoto Ramadhani Baraka ambaye ana uwezo mkubwa wa kutoa mawaidha ya Kiislamu akiwa anatoa mawaidha. Na kwenye sehemu ya pili tutaangazia zaidi maisha ya mtoto huyu. Tutazungumza naye kuweza kusikia mengi kumuhusu maisha yake akiwa shuleni na hata akiwa nyumbani pia, lakini pia tutazungumza na wazazi wake tuweze kusikia yale ambayo anayazungumza kuhusiana na mtoto huyu tangu alipozaliwa mpaka sasa. Je, maisha yake yakoje shuleni anakosoma na vitu vingine vingi kama hivyo. Naitwa Abubakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.